Bosi, ile ndoa ndo mnaoana na Dora au?
Amba ondoke. Ondoka. Vile bagati kunguru mweusi nyama. Wewe na Dola ile. Kuharibiana tu mudi na siku tu. Tumeanza vizuri tu unakuja sima mambo ya wewe Riso, mambo ya Dola yameanzia wapi hapa? Acha ushamba wewe. Hii? Jishikilie saa nyingine. Ukipewa nafasi ya kuongea usio unaongea na vitu vya ndani. Eh? Ila kanisema.
Melina, naona namchukia mama yake Kapipi. Yule anayeongea sio yeye.
Unataka kuniambia mamake na Kapipi ni mfuasi wa Dora?
Kwa sasa mama yake Kapipi ni mtumwa wa Dola. Kwa hiyo naomba umsaidie mama yake Kapipi atoke kwenye ile hali.
Shikamoo bibi.
Sitaki shikamo yako, mnafiki mkubwa wewe. Kaa pale. Hivi tabia zako wewe utaacha lini wewe?
Tabia gani hizo?
Kweli nimekubali mwanangu aliyosema kwamba ulimfukuza Melina. Yaani ukikanywa na hili unaamka na hili. Hivi wewe ufanywe nini lakini? Eh? Kwa nini ulimfukuza Melina?
Bibi, mimi sijamfukuza Melina.
Kumbe kweli wewe ni mchawi eh? Bado hujaacha. Umefikia mpaka kuleta nyoka humu ndani. Dola.
Lakini bibi, mimi sijaleta nyoka.
Usikatae. Sina mswalie mtume. Hapa utaondoka kama mwanangu alivyosema. Hivi wewe mtu wa aina gani wewe? Umeachiwa uhuru na hii nyumba. Unafanya kila unachokitaka wewe. Bado unatuletea na uchawi. Hakuna kibaya zaidi nimechukia kama kitendo cha kwenda kuleta nyoka. We mtoto wewe una mambo makubwa kushinda uwezo wako. Sikutaki tena humu ndani. Uondoke. Nyumba hii yako yote lakini bado uriziki. Nilikuwa nakupenda sana lakini kwa hilo utaondoka, sikutaki.
Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani.
Dola, kaniletee maji ya kunywa.
Abe.
Yaani mjukuu wangu wewe, mimi sipendi ukae jikoni muda mrefu. Natakaga tuwe tunakuja kupiga story hapa. Umesikia?
Sawa bibi.
Na hela hapa nataka ukanitafutie juisi. Sawa eh?
Sawa.
Yaani nataka kila saa tu niwe nakuona tunacheka. Umesikia?
Usijali bibi.
Aya, ngoja nina kabuku kangu hapa bwana. Ukanitafutie juisi, umesikia? Ah, Dola. Umesikia?
Sawa bibi. Soda gani?
Ile unayokunywa wewe leo nataka ninywe na wewe. Sawa eh?
Sawa.
Na leo naingia jikoni nikusaidie kupika pilau bubu. Hey, pilau la kizee ushaikulila wewe? Nakwambia
Naomba ukamwokoe mamangu.
Nitamsaidiaje? Angalikuwa yeye mwenyewe ananichukia.
Sio yeye, bali ni sumu ya nyoka iliyokuwa ndani yake ndio inamfanya aongee vile. Naomba ukamwokoe mamangu. Na kingine, kwa sasa Dola ana nyoka wa kijani.
Unataka kuniambia ana nyoka mwingine tofauti na ule mweusi?
Fanya haraka uweze kumsaidia Kapipi na mama yake pia, kwa sababu sasa hivi hapo kwenye hatari.
Wewe ni zaidi ya Dola.
Sawa, mimi ni zaidi ya Dola, lakini tambua ndo kashikilia makali. Muda wowote anaweza kufanya lolote anachojisikia.
Ili tufanikiwe kumponya mama yake Kapipi, Unatakiwa kupata kucha za miguu na za mikono na nywele za kichogoni.
Sawa, nitajitahidi kufanya hivyo, japokuwa ananichukia. Ila naomba nitakapokuwa naifanya hiyo kazi, huo nyuma yangu, kwa sababu nahisi sina nguvu.
Melina, popote uendapo, mimi nipo na wewe na nipo ndani yako.
Odi. Asante.
Karibu.
Asante. Sasa hizi
Salama za wewe.
safi. Samani jirani.
Karibu, pita ndani.
Nashukuru jirani. Nimekuja, naomba unisaidie. Unavyoniona hapa toka usiku sijatia chochote mpaka saa hizi. Kama inawezekana unao unga na chumvi, naomba nikakoroge uji jirani yangu.
Jirani, ulisikia humu nagawa msaada na viroba vya unga nimeshushiwa humu ndani au?
Hapana jirani.
So hapana, maana wewe unaoleta wewe uchulo kusema mimi ule ambao nagawa msaada na watoto yatima nawapeleka msaada au?
Jirani, usinifanyie hivyo. Naomba unisaidie jirani mwenzio.
Kwa kweli sina cha kukusaidia, fanya tu uende. Aliyekuleta mjini akupe na jembe, akuoneshe na shamba ukalime. Kifika kipindi cha mavuno ukavune.
Jirani, usinifanyie hivyo, mimi jirani yako.
Usitake tujaze watu, sina cha kukusaidia, nenda. Nenda hata dukani wanakopeshaga, watakukopesha, utaenda kupika utakula.
Dada, inashindikana kwa sababu
Kwanza wewe si umeolewa una mume? Kazi ya mume nini? Uwe mumeo alivyokuja kukoa majukumu yako hayajui? Mpaka uje hapa unaomba unga, unaomba. Mbona unamtia aibu? Au wewe mumeo suruali? Eh?
mume ni nani kweli, lakini mume wenyewe kama unavyojua mambo yameingiliana.
Kama mume suruali wanaume wapo wengi mjini. Wewe bado kijana kabisa, yani ukipita barabarani ukosi mume wa kuweka ndani kukuhudumia.
Haya, asante.
Unashukuru, kamshukuru mume wako ambaye hawezi kutunza. Unanishukuru mimi, mimi ndio nimefanya nini? Kamshukuru mume, mwambie mume wangu nashukuru umekuja kunioa kule kunitunza uwezi, angalia. Dela alieleweki sijui hata lilitolewa wapi. Nywele timtimu, yebo sijui hata umetoa wapi. He! Dada. Uvopauka sijui hata kama umeoga mwaka gani.
Asante dada.
So asante, mimi nakueleza ukweli, wewe bado kijana unalipa, tafuta mume anaeleweka kama wewe umuelewi. Mjini hapa eti naomba, unaomba. Mwenyewe anatafuta wa kumuomba, usione tumekaa kwenye majumba tu haya.
Ndugu yangu, naomba unifae. Mimi mwanamke mwenzio naadhirika, nafedheheka. Kwa naomba unistiri hata kidogo tu. Basi umekosa hata makoko, angalia hata machicha ya nazi kama yamebakia unipe. Nipate limradi pa kusukumia maji ndugu yangu.
Nishakuwa ndugu yako tena mie? Hem, niangalie tunafanana mimi na wewe. Ndugu yako mumeo huyo alokufuata kwenu ndo kaunga udugu, ndugu yako aloshindwa kukuhudumia yule ndo ndugu yako. Sina hata udugu na wewe, au kinaangalia tunafanana mimi na wewe? Shai kuna nimekuja kuomba unga au sukari mie?
Haya, nashukuru dada.
Sio dada, mimi sio ndugu yako, tengua kauli yako. Ndugu yako yule. Kama na ndugu zake wale ndo ndugu zako wewe. Mimi aka sina ukoo na wewe wala ubia na wewe mie.
Haya, asante.
Naya, kwa heri.
Haya.
Mwanzo na mwisho. Yaani njanja, njanja majirani wengine, yani shida tupu kujuana na majirani. Bora hata ningeenda kujenga zangu huko, kila mtu na fensi yake ndani. Ha? Nafungua mlango najua kuna lamana njaa. Mimi ndo nilokuleta mjini hapa. He? Kila mtu kaja na gari lake.
Nimekuja na taarifa. Unafahamu kwamba mama kashang'atwa na nyoka yule anayemtumia Dora?
Unasemaje?
Mama ameng'atwa na yule nyoka, na kwa sasa hivi mama anatumiwa na Dora, sio akili yake.
Ina maana yule nyoka wa juzi uliokuja naye nyumbani ndo kamng'ata mama?
Ndiyo, na mama sasa hivi ni mfuasi wa Dora. Ninachokimaanisha kaka, mama ni mfuasi wa Dora. Mama kunifukuza mimi na kutaka wewe umuoe Dora sio akili yake.
Ina maana Merina, unataka kuniambia mama ni mfuasi wa Dora?
Ndiyo, mama ni mfuasi wa Dora kwa sasa hivi, na ndio maana amebadilika sana.
Chanzo ni huyo nyoka.
Chanzo ni nyoka, ndiyo kaka.
Mama Merina, nisikilize. Umelifahamu hili vipi?
Nimelijua hilo kaka, kwa sababu hata yule nyoka wa Dora alivyotumwa nyumbani, mbona niliweza kumjua? Hakuna kitu nisichokijua pale kwenu, na ndio maana nimekuja kukuambia.
Nisikilize Merina. Naomba nikusumbue. Kama unaweza kunisaidia mimi, na mimi hata mamangu naweza kumsaidia. Naomba msaada wako kumsaidia mama yangu please.
Na ndio maana nimekufuata kaka. Tushauriane tujue tunamsaidiaje mama. Kumkomboa mama sio jambo jepesi, kwa maana sumu ishakaa ndani yake muda mrefu sana.
Naomba usiliache hili likapita hivi. Je, mama yenyewe anafahamu hilo jambo?
Hapana, mama kwa sasa hivi pale hajitambui na wala haoni kama anakosea. Anaona vitu anavyofanya ni sahihi. Sawa kaka, nitamsaidia. Nitajitahidi kufanya kila njia ninayojua mimi ili mama yako aweze kupona.
Ina maana mama yangu anaumwa na sababu kubwa ni Dora. Hata ya matatizo yanayotokea ndani, chanzo kikubwa ni Dora. Merina, ni kweli inalolizungumza? Kama ni kweli, mama satakuwa ashaondoka mpaka sasa hivi nyumbani. Hapana, mimi si mbaya kwa mama yangu na wala mama si mbaya kwangu mimi. Dola, Dola, nakuchukia kama mama yangu akiondoka, nakuchukia kama mama yangu akinichukia mazima. Nakuja nyumbani. Mbona familia yangu inaingia kwenye mlango wa shetani kila siku? Mama, wewe si ulikuwa unamwamini Mungu? Imekuwaje hili likupate? Hapana, hapana, hapana. Nakuja mama, nisubiri.
Yeah, umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama.
Ndugu jamaa, marafiki, wapenzi wafurahishwaji wa Laana ya Mama, ninapenda kwanza kuwatakeni radhi, naombeni msamaha kwa kuchelewesha hii tamthilia ya Laana ya Mama, vipande vinavyokuja na vinavyoendelea kuja. Ipo changamoto ndogo sana, changamoto ndogo sana kwangu mimi, lakini naamini soon tutaimaliza na tarudi kwenye mfumo wetu wa kuposti back to back kama tulivyokuwa awali. Kwa na kuomba support yako, uwepo wako ndio mtaji wetu. Kwa hiyo naomba usubscribe, ulike, ucomment, pia ushare. Na Huwa tukizungumza kitu kama hiki, wengi huwaga mnataharuki kusema kwamba Kapipi ameanza kupunguza kasi. Kasi wako vile vile, wasanii wangu wametulia, lakini na changamoto ya kamera kidogo ipo kwa fundi. Kamera ikikaa sawa tunaendelea na kazi yetu moja tu. We andaa bando lako, tuko pamoja. Nashukuru kwa uwepo wako.
Wewe unakuja unautoa ujauzito wangu.
Anachokiongea dadangu ni kweli.
Leba huko watu wanatupa watoto, nenda kachukue kaokote.
Nikachukue mtoto leba kweli? Una maana gani? Wewe ni baba wa design gani?
Hiyo ndo faida ya chambo.
Ni dunia gani mwanaume anachukia kumwona mtoto? Kama sio mbwa, shetani mkubwa, umwonee huruma hata mke wako alivyohangaika kumpata huyu mtoto.
Oh, uji umebaki au sema uji umebaki au umeisha?
Uone hata aibu.
99.0 mwisho nyota, sawa? Sema yes.
Hivi unaelewa kitu unachokifanya? Eh? Dadako aniumize kichwa, wewe naye uniumize kichwa. Au nimefanya kosa kwa chukueni nyinyi kukaa na nyinyi nyumbani, si ndio?
Haina haja ya kuhangaika na dada kwa sababu mume wake ndo alitoa ule ujauzito. Shikamoo.
99.0 mwisho nyota. Vipi hapo?